Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kwa barua hii hapa ya katibu mtendaji iliyosema kwamba 020180117 tukilinganisha na nambari iliyoko huku 010339882 ni tofauti. Kwa hiyo baada ya kupokea barua hii ambayo imethibitisha kwamba namba sahihi ambayo ilitakiwa itumike ni hii hapa 020180117, mimi binafsi yangu nakubaliana na wakala wa matukio kwa sababu yeye ndiye ambaye atakiwa na taarifa sahihi, na hiyo ni kusema kwamba nathibitisha kwamba taarifa hii hapa iliyowekwa itakuwa ni ya uongo. Ni kwa kusema hivyo, ni kusema kwamba nakubaliana na ombi lililowasilishwa la aliyepinga kutokumteua kwa kusema kwamba hana sifa za kugombea au kusema kwamba hii ndio sababu ya kuweza kupingwa kuteuliwa. Kwa maana hiyo, natamka kutomteua ndugu Mohamed Ali Suleiman katika uteuzi huu kwa sababu ya kuweka taarifa zisizo sahihi katika fomu yake. Hayo ni maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi. Haki ya rufaa ipo ya kukata rufaa kwa tume ya uchaguzi. Asanteni sana. Sema dhidi ya Hamadi Hamis Hamadi, Chama cha Mapinduzi, hoja yake ilikuwa ni kwamba taarifa za mgombea hazitoshelezi kumtambua mgombea. Baada ya kujadili sana, kuzipitia fomu, binafsi yangu niliona kwamba taarifa zilizowekwa zinafaa kumthibitisha kumtambua mgombea, na hivyo naamua kukubaliana na maombi ya aliyepinga na naamua kumteua Bwana Hamad Hamis Hamadi wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa Baraza la Wawakilishi. Lakini hata hivyo uwezo wa kukata rufaa kwa tume upo. Asanteni sana.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.